Kubwa zaidi, klabu ya Yanga kesho inashuka dimbani kumenyana na timu ya JKT Ruvu katika mchezo wake wa 11 wa ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa ni mchezo wake wa kiporo. Yanga ina pointi 21 na inashika nafasi ya pili kwenye msimamo baada ya kucheza mechi 10, ikiwa nyuma ya Simba ambao ni vinara katika msimamo wa ligi hiyo wenye pointi 29. Ligi hiyo inatarajia kuendelea siku ya Alhamisi kwa mechi moja baina ya Kagera Sugar watakaokuwa wenyeji wa Azam FC katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Pia ikitarajiwa kuendelea Jumamosi kwa mechi tatu za Mbeya City dhidi ya Majimaji FC, Mwadui na Simba na JKT Ruvu ikiumana na Ndanda FC. Katika hatua nyingine, klabu ya Yanga imemwajiri Jerome Deforge kuwa mtendaji mkuu wa klabu kwa mkataba wa miaka 3. Raia huyo wa Ufaransa aliyewahi kufanya kazi shirikisho la soka Rwanda FERWAFA na klabu ya FC Talanta ya daraja la pili Kenya anatarajiwa kuwasili Dar es Salaam ndani ya muda wa wiki 2 zijazo. Kijana huyo wa umri wa miaka 30 anatarajiwa kuanza kazi rasmi Novemba 19 baada ya kumalizana na mwenyekiti wa klabu hiyo Yusuf Manji. Miongoni mwa majukumu ya CEO huyo ni kuhakikisha mapato ya klabu hiyo yanaongezeka. Tayari Yanga imebadilisha benchi la ufundi ikimwondoa aliyekuwa kocha mkuu Mholanzi Hans van der Pluijm na kumwajiri Mzambia George Lwandamina.